Waweze wapate, wapone. Sijajua wewe utachukua eneo gani, lakini nawaambia wako ndugu zetu tuliofanya biashara nao walipata pesa nyingi, wengine walikufa kitambo, wengine wapo, ila wanatamani majina tulionayo, wanatamani hadhi niliyo nayo. Yesu asifiwe. Ukiona tunakushikashika sana, kubanabana sana, usitumie mali yako kanisani. Tunataka usije ukatutukana kwamba tulikuchuma. Ujue nimekuona huko jana. Yaani mpaka ikiisha mwezi mmoja miwili, miezi sita nashangaa. Kwa maana lazima tukubanebane mali zako. Ila watu ambao walipata majina dunia walikubali kupoteza utu wao, hali zao, maisha yao na vitu vyao, watafute wengine wapone, wengine wapate, wengine waendelee vizuri. Hebu soma tena Filipi 2 mstari wa 5. Soma tena Filipi 2 mstari wa 5.
Wafilipi 2 na ule mstari wa 5 akasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuonekana kule kuwa sawa na Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ehe. Na. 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 Ehe. Naye rudia hapo. Bali
Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani.
Naam. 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 Bwana Yesu asifiwe. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa. Kutwaa sio akaanza kutembea kitumwa, akaanza kuishi maisha ya uhitaji na kutumikia na kuhangaikia na kufanikishia watu wengine bila kulipwa au kupata stahiki ya taabu yake. Aliishi maisha ya uhitaji, akatoa namna ya utumwa. Hakufanana na utumwa kwa kutembea ni mtumwa. Alifanana na utumwa kwa kuishi maisha wanayoishi utumwa. Akawa hana faida yake, hana namna ambayo inatakiwa yeye apate. Daima alitafuta huyo apate, huyo apate, wale wapate, wale wapate. Na maana wakati mwingine niwahi kuambia Yohana hakuna muujiza wowote aliofanya mpaka zaidi ya kumwambia Herode, mpaka Yesu akasema hakuna mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana. Moja ya vitu tu ambavyo Mungu aliona hili jamaa linaishi sawa na ramani iliyokuja kwayo. Ilisema, imenipasa mimi nipungue, yeye azidi. Sijali heshima ambayo watu wamejua mimi ndio Masihi. Hapana. Mimi najua huyu hata kama hana jina lolote kuliko mimi, imenipasa mimi nipungue, huyu azidi. Ukubwa wa jina unakuja sawa na mzigo uliobeba, watu uliowabeba. Wale ndio watakaosema huyu mtu anaumia kwa ajili yetu, anaishi maisha ya shida ambayo haikuwa haki yake kwa ajili yetu. Huyu mtu ni mwema, huyu mtu ana Mungu, huyu mtu katumwa na Mungu, huyu katoka kwa Mungu. Hakuna sifa yenye heshima ya kudumu kama sifa ya kubeba maisha. Kuna tofauti ya kubeba maisha ya watu na kutenda wema kwa watu na kuwapa watu vitu. Kuna vitu unaweza ukawa unatoa kwa maslahi fulani mafupi, kwa maonyesho, wajue na mimi nafanya. Kuna vitu unafanya, haya ndo maisha yangu, huu ndo utu, hii ndo maana ya mimi kuwepo duniani. Amen. Kwa maana hapo siwafundishi kutoa vitu, havina faida kubwa. Kama unajua natoa vitu, Biblia imesema tuwe tunatoa vitu, tuwe tunafanikisha mambo kanisani, simaanishi hivyo. After all, sikwambii toa vitu, nakwambia toa utu. Kwa sababu hao akina Yesu hawakutoa vitu, walitoa utu. Ukisikia akatoa namna ya mtumwa, ujue vitu vyote vyote havihusiki kwenye maisha yake. Mwili wake wenyewe ndio umeanza kubeba maisha ya watu. Mwili, vitu vyote, hakuna hata kimoja. Ndio maana huoni tunamiliki miliki, mnamiliki miliki, mnamiliki kwa sababu mtakufa mapema. Inabidi mje mufe wakati mnavyo. Lakini kiujumla mwanadamu hakuumbwa akapewa nyumba. Mwanadamu aliumbwa akapewa jembe. Tunza hii bustani alafu ishi. Hakuwa na nyumba, hakuwa na gari, na mpaka kesho mwanadamu aliye mkuu zaidi, aliye mkuu zaidi, aliye na heshima zaidi ni yule anayefanikisha mambo mengi kwa ajili yake na watu wengine, sio aliye na gari, sio aliye na nyumba, mpaka kesho. Hasa jamii ya waamini wanashangaa, wanaga wa jamaa waliokaa huko walikokaa. Yeye ana nyumba siku zote anasema pa kuabudia Mungu. Ana nyumba, yeye ana nyumba, ana nyumba naishi pa kuabudia Mungu. Tunaendelea kumwomba Mungu, sasa kuja okoka, kuja okoka. Una nyumba pa kuabudia mna? Hiyo nyumba sio hela hizo. Kama yenyewe haiwezi kugeuka ibada, wewe ukatafuta chumba kwingine ukapange.
Ni ya watoto. Nyumba ni yani? Nasema anakaa anasikiliza hapa. Tunakwenda kubadilisha jina. 2022. Unakwenda kubadilisha jina. Una kitu. Una kitu. Hiki kitu hakibebi maisha ya watu. Tunamuomba Mungu atusaidie tupate uwanja. Na maana wada mshangaa kwa lugha ya Kirokole akasema, Paulina, kwa hili naomba niokoke. Umekuja juzi tu. Huu uwanja ni hela hizi. Ni maisha. Mimi niko hapa. Tena najiita ndio kiongozi. Najijua ndio kiongozi. Nina nyumba ni ya watoto. Wewe umekuja mwingine umetoa uwanja. Na wewe una watoto, vya watoto vinaisha vya watoto. Hivi watoto wakiwa na nyumba moja Uyole, nyingine Isheshe, nyingine Mbalizi, zinawatosha? Paulina ana uwanja, ndio ana viwanja viwili Mafinga. Havitoshi, kimoja cha mume wake, kimoja cha watoto, kimoja havitoshi. Asikudanganye mtu ukasema ninacho kimoja. Jamani, nakwambia mimi nilikuwa na baisikeli moja. Niliuza. Nikachonga biti, nikaanza kutembea kwa mguu. Katika jambo la ajabu, katika jambo la ajabu sitakuja kusahau. Ni baada ya kuuza ile baisikeli nilivyokuja kupata baisikeli ya gia. Baisikeli za gia that time zilikuwa zinauzwa 75,000 iliyotumika. Yule mtu alikuwa na duka pale Ntuso, akatingwa ghafla, akauza ile baisikeli 35,000. Wote walishangaa, mpaka na mimi nilishangaa. Hela nilikozitoa 35,000 na zaidi, sijui. Kwa sababu baada ya pale ile baisikeli pia inanisaidia kutembea, kutembeza mitumba. Baada ya pale nikaanza kutembeza ile mitumba kwa miguu. Zile hela zilivyounganika unganika nikawa nazo 35, kwa sababu baada ya pale gia ilikuwa imenyofoa. Ndio siku nikasema ngoja nikufahamu Kyela, sababu vifaa vya baisikeli bei nafuu. Nikapakia baisikeli nikaenda nayo Kyela, wakaiwekea gia na urembo urembo. Navyotoka Kyela nikaipakia ikafika Tukuyu mjini, na kaendesha kurudi kijijini kule Majombo. Kila mtu alishika adabu. Shika adabu ka baisikeli kana vitu vile vya kwenye maspoku vile vinavyong'aa vile. Vinavyong'aa vile, kana taa mbele kana taa nyuma, kametengenezwa kwa fundi special aliyeko Kyela ambaye jina lake lilisifika toka Ipenda hadi Tukuyu. Wote walikuwa wanasema fundi baisikeli wa Kyela yuko mbele ya duka kubwa la vifaa vya baisikeli. Nimemsahau jina lake. Kwa hiyo jina toka Ikuti Tukuyu kule walikuwa wanajua kuna fundi baisikeli Kyela. Huyo ndio nilipeleka baisikeli yangu ya gia. Ikatoka pia. Ndugu, kuna binti fulani tunaenda kwenye mkutano mahali wanasema walokole hawezi kumiliki baisikeli kama hii. Nikamwambia hii baisikeli ya huyu hapa. Kaokoka. Yaani mimi ndio niliyekuwa wa kwanza kwa walokole unaowajua tangu Kuumbwa kule nilikokuwa kuwa na baiskeli tangu dunia kuumbwa, kwa sababu walikiri tunatembea, wanaongea kuna vitu vizuri duniani, kuna baiskeli. Kwa sababu sasa na mimi ili tuende sawa, tunaenda kwenye mkutano, ikawa baiskeli ile sijapanda, kwa inasukumwa tu, kwa hakuna aliyepanda. Kwa mjadala wa safari ile tulikuwa tunatoka Ndembera tunaenda Ibungila. Wokovu wakati anasoma kule ndio alikoimba siku ile na wale wenzake akina Vaireti, wakati anasoma kule Ibungila. Wakati naenda Ibungila ndio nilikuwa na kabaiskeli. Kwa kutoka Ntuso mpaka Ibungila ni kamteremko tu, inabidi utembee na baiskeli mpaka unaenda kufika kule. Lakini kwa sababu tuko wengi, na mimi nikachukua namna ya utumwa. Nikachukua namna ya utumwa, baiskeli ikawa inasukumwa tu. Tunaenda kwenye mkutano. Sema, mlokole amiliki baiskeli kama hii? Bwana asifiwe sana. Sema ya huyo hapo mbele. Amen. Kutamani jina na kutamani mali, kimoja lazima udondoshe. Haviji pamoja. Na niambie kuna tofauti ya kutoa vitu kuwapa watu na kubeba maisha ya watu. Wengi katika kutoa vitu tunatoa kujionyesha kwa lengo fulani la wakati fulani. Na ndio maana unatoa utapotea na vitu vyako. Ila kuna kutoa vitu, kila unapotoa hicho kitu unaona hakijatosha, mbona hakijamaliza shida, hakijamaliza shida kwenye maisha ya mtu. Mimi nilikuwa simpi kitu. Mimi nilikuwa nataka kubeba mzigo wote wa maisha yake. Hata kama nimetoa hiki kitu, hebu nitafute njia ya kumaliza shida yake. Ndio maana unaweza ukajikuta hata kama kuna mtu ulimpa kitu, kesho kutwa tunampa kingine, mpaka huyo mtu anashtuka, we kuna nini? Sema yani ndani ya moyo au hadharani, sema kila ninachokupa naona hakitatui vile ninavyotaka mambo yao. Sawa, mimi sitafuti kukupa kitu, mimi natafuta kubeba maisha yako yote, yasiwe katika namna yoyote yenye uhitaji. Aidha kwa sababu uko chini, kwa sababu uko chini nataka uje uwe kama mimi, au wewe waweza kufanikisha mambo ya wengi, waweza kufanikisha mambo ya wengi. Nakupa hiki kwa sababu nataka uwe sauti yangu, uwe sauti yangu. Naomba kanisaidie, yule naye nataka atoke, yule naye nataka atoke, yule nataka atoke. Wewe waweza ukafika haraka pale. Kuna namna mbili tu, kumvuta mtu aje kuwa kama wewe, kumsukuma mtu afanikishe yale ambayo huwezi kufanikisha. Watu walipata jina kubwa, walipata jina kubwa, watu wamepata majina makubwa kwa kuingiliwa na spirit. Hivi vitu ambavyo mnatoa ili mwe mnatajatajwa hivi, achana, unapoteza nafasi. Unatoa ili uheshimiwe, unavipoteza. Kama kuna kitu unatoa, toa kibebe maisha, kimalize, kifanikisha 100%. Swala la atakutukanaje, atakuchukuliaje, sio moja jambo linalokusumbua kichwa. Mimi hata watoto wanaokuwa wameondoka, Kama kuna kitu ambacho huwa sisikii vizuri wasipofanikiwa, wakiishi kwa taabu, hiyo ndio eneo. Lakini atoke hapa akafanikiwe kule, mimi mtaniona na nafunga safari sema naenda kujifunza kwake, naenda kumpongeza, hongera kwa kuondoka. Inawezekana mimi ningekuua kwa sababu kwa nini pale kanisani hapana watu waliofanikiwa kama wewe? Ningekuua na wale walio kanisani tutawaonyesha kwamba jamani, fuateni mkondo wa huyu. Kama aliondoka kwa kiburi, tumia kiburi cha aina ile. Ni shida yangu ni maisha, sio matusi yanatukana. Kanitukane Freemason, katukana na haribu maisha ya watu. Katukane ukiwa umestawi, takuheshimu, takunyenyekea. Hiyo unaponitukana wewe mwenyewe unajikunia kimti. Mchungaji yule anakamata huduma za watu. Mchungaji yule amepoa. Hapo ndio nakusema chizi. Kwa sababu mimi lengo kabisa kabisa sio kupata shida. Lengo kabisa ni kuyabeba maisha ya mtu, kumtoa kabisa kwenye eneo la mkwamo au maumivu ya namna yote na kumweka kwenye eneo lenye raha na burudani isiyokoma. Kwa hiyo utoke hapa usali. Mimi nakupa hongera sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nyie kwa nini huwa mnakomaa kwa kutenda mema kama ulikuwa unatoa fedha? Acha. Ulikuwa na lengo bovu. Ulikuwa na lengo bovu. Ile pesa ilikuwa na ndoano. Samaki kala ulili tu, ulili. Kala utambo tu. Ile ndoano haijanasa kitu. Na kwa mara hapa siweki tena ndoano. Ngoja nikaweke kwingine. Sidhani, sijui kuna jitu gani huko. Halinasi. Linachukua ulili. Nini ni mchambo? Chambo. Ulili ni wale wadudu. Ulili ni wale wadudu wanaotokana na samadi ya ng'ombe. Warefu.
Nyungu nyungu baba, si nyungu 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 nyungu
Wanyungu nyungu nyungu. Haya, tuachane. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaenda kushikia sisi.
nyungu.
Sisi ndio tulikuwa tunaenda kushikia. Kushikia. Kwa hiyo unatoa kwenye migomba ile iliyooza ile. Udongo ule uliooza ule kwenye mavi ya ng'ombe ndio unatoa ile. Unarundika ulili hata 10 20, unauweka kwenye kopo, unaenda nao mtoni. Mimi nilikuwa na mkosi, nilikuwa sijui kutega, kwa hiyo unakuta chwa nakuja kuchomoa ndoano peke yake. Bali mwingine arusha hako kamerudi majini. Na sikuwa na morali atakwenda kuvua kwa sababu
Pasta kupanga kinatulia.
ilikuwa sitaki kitu. Ukiona umetenda mema, umeacha. Ulikuwa na lengo. Ulikuwa na lengo baya. Yaani kwa Mungu unatenda mema vinaisha. Unatendea mema utu wako na mwili wako. Mwili unageuka kuwa mtumwa. Unachukua namna ya utumwa. Yaani unasema utumwa nini? Mimi kama mimi kazini singeweza kufanya. Mimi kama mimi maisha haya Hayakuwa ya kuishi. Mimi nilikuwa sio kubeba zege. Mimi nilikuwa sio. Wanaangaliaga wakati mwingine, angaliaga. Hata mzee nimeokoka na mimi wanasema nimeokoka. Mpaka leo nimejisema leo. Leo ndio leo nimesema. Mimi chumbani kwetu nakolala. Iwe mchana iwe usiku lazima taa iwake. Yaani ni giza full time. Harufu ya mavi bado hiyo achana nayo. Ila mwisho wa siku tuliacha kuzima taa kule. Si mchana. Wale mwingine naomba radhi. Hata kuchelewa kuamka hatujui mchana ni upi. Ili wewe mpaka tuangalie simu, ili jua wewe unalojua ili unaloliona ili itakuwa kumekucha.
Ulioni wewe.
Mimi pengine niende uwani ndo nikalionee uwani. Kule chumbani kule. Hatujui hilo jua la saa 2 na saa 3 na saa 4 linafananaje.
Kajua kabisa kamekaa pabaya.
Hatujui. Hatujui. Kwenyewe ni giza. Toka tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kila siku taa inawaka. Umeme ukikatika mchana simu inawashwa. Wewe na seti simu. Mchana.